Ukitafuta pote nenda pete. Ndio dada, nipo wote.
Kwani wewe hujui hata kuna samaki wakali? Akafai kukaa huku mdogo wangu. Usijali dada, nipo makini pia.
Hapana, sio pazuri pa kukaa muda wote huku.
Amna dada, usijali.
Afu nasikia aufie duniani, natoka duniani.
Ni kweli dada, nilienda tu kuangalia hali ya hewa ya kule na mazingira halisi ya kule.
Rita mdogo wangu, tumebaki wawili tu. Kwa nini umeenda duniani bila kuniambia?
Akati hujafikisha miaka hiyo kwenda duniani. Nisamehe dada, ila nilikuwa naomba usije ukanisemezea kwa baba.
Hilda, unajua kabisa baba akija kujua
atakubia za beri. Sawa dada, ondoa shaka, nilikuelewa kwa hili.
Sawa, mimi sitosema, ila sijapenda, usirudie tena siku nyingine.
Sawa, ndakushukuru dada.
Sawa, iwe pate.
Abachila.
Wewe mchoke usogeta huku kwako na leo utasije ukapua samaki wangu.
Yale hela ngumu mpaka samaki wagumu.
Sasa masuala ya hela na samaki yakahusiana nini sasa?
Kuanzia asubuhi mpaka saa hii saa 10 hamna samaki tuwapata. Alafu umesikia yule mzee alompa chamvi, nimekuambia usimpe, acha kumpa chamvi. Umempa, angalia ameisha chamvi. Alafu mzee mchawi yule mshirikina, ndio maana tupate samaki.
Wacha matwala yako ujinga. Umekosa samaki unaanza kumsingizia mzee wa watu mchawi, si mima sasa.
Ehe, kama ulivyosema yule mzee atakuwa mshirikina. Yule mzee aliomba chamvi pale tumempa. Nimekuambia usimpe chamvi, yule mzee mchawi, mshirikina umempa chamvi, mara pale samaki.
Kwa mimi ndo nilisema mimi mzee mshirikina.
Eh, umesemaje?
Mimi ndo nilisema yule mzee mshirikina.
Ndio mzee yule mchawi mshirikina. Wewe umempa chamvi, wewe apate samaki, chamvi ameisha hapa.
Alafu mwanangu mimi sasa hivi na njaa, usipende kuniudhi. Muda wote tunaona kabisa wenyewe tunavua hapa, samaki hatupati. Wewe nani?
Eh, tayari imekwama. Itume.
Anatuma na mimi siende kule na mimi.
Achia. Na nakuja buku kaichukue basi.
Kwa maji yao ulofuatia ndo nani? Unaniona mimi kama mshamba pumbavu zake. Kila mmoja anabeba msalaba wake hapa. Ikiangukia kwangu nitafuata mwenyewe.
Wewe utake afuata mwenyewe.
Ah, nenda sasa. Wewe.
Eh?
Nasema tumbukie kwenye maji ya Mungu. Nalia kidogo alafu na nyamaza. Unataka kwenda wapi?
Usemaje?
Unataka kwenda wapi? Semaje nini? Ah, unanichosha bana, ndani nauma. Samaki sifati na wewe unichosha. Unataka kwenda wapi sasa?
Ndio mzee mchawi. Umenielewa saizi?
Ah, sio mzee.
Inavyoonekana sasa hivi ana tabia ya kwenda duniani.
Hizo ndo habari njema.
Ni taarifa njema kwako.
Yaani toka hapa kwenye ufalme kwenda duniani, hizo ndo habari njema.
Unajua kwa nini nakwambia ni taarifa njema? Kwa sababu moja tu, yule mwanamke afanani na wewe kiongozi wangu. Kulingana na familia yao ni maskini sana. Utaitia aibu familia ya kifalme. Kwa nini umng'ang'anie mwanamke wa familia ya kimaskini?
Maneno haya ambayo umeyaongea, angekuwa mtu mwingine usingekuwepo hapo ulipo. Na maneno hayo ukijaribu kuongea siku nyingine, nitachokufanya.
Kiongozi, lakini sijaongea kwa ubaya.
Nisikilize, sichagulii mwanamke. Yule mwanamke ndo mimi nilompenda, sio aliyochaguliwa na baba yangu. Na suni naenda kuwa mfalme mimi, kwa hiyo na maamuzi yangu. Na ukirudia tena kumsema vibaya yule mwanamke au kumdhihaki, mdomo wako utakuponza.
Kumbuka mfalme, kuna binti ambaye amemwandaa kama zawadi kwako.
Kama mwanangu aliya Mungu nalitoa
Ni maiti wewe, sio kate. Utaleta nani huko?
Kome marefu. Unaonaje hapo? Na kutoka macho ungetumbukia tunalia kidogo alafu na nyamaza. Yafika umwa, nenda sasa, nenda.
Maji ya umwa, maji mengi.
Hamna maji, sio hapo humu, haji yapo kwenye magoti humu humu weki. Hamna shida, wewe fuata.
Nyo, nakusikia, niende michizi.
Kumbe unanisikia unanifanyia makusudi, wewe huna ukuu. Leta nikutolee sasa. Wewe usipende kwenda huko.
Eh?
Eh? Bila bana. Na kwama nini wewe endelea kuvua samaki ibidi tu hapa.
Na nilisha kukataza nikiwa naongea, sitaki uwe dakia. Na nikiongea sirudi mara mbili.
Prince, mfalme anakuita.
Kuna shida gani mpaka ananiita?
Kwa tetesi za chini chini nilizosikia kwamba Mawani amepotea.
Kwani imepotea?
Mwambie nakuja.
Sawa.
Ngoja nikashughulike kwanza na baba, nikamsikilize kwa umakini.
Kuhusu hiyo miwani, maana ni janga jingine tena hili. Ila mfuatilie sana huyu mwanamke, na taarifa yoyote ile hakikisha inafika kwangu kwanza.
Sawa, nakuelewa.